Murang'a County, where residents of Kigoro location in Gatanga are counting losses after marauding wild animal killed over 40 sheep in the past one week. According to locals, the unknown animal attacks the sheep and leaves it to die after sipping the blood. Other livestock are left nursing serious wounds. They claim the authorities have taken no action even after reporting the matter.
Mbura yakia thaa 10 thaa 11.
Ona karĩa gatũrĩagĩra ngũkũ rĩ.
No ĩno ti nyamũ ĩmwe na ti igĩrĩ ona ti ithatũ.
Ĩno ĩrarĩa mbaũ mũthemba ũyũ.
Nyamũ ici cia bata ciambia kũnunga ningĩ ĩgacoka.
Tulipata shida asubuhi, tukakuta kondoo zetu zimeliwa na mnyama yenye hatutambui, na pia tukachukua hatua, tukapiga ripoti kwa wenye wanahusika na wakatupea direction ya KWS. Na kwa sababu hii area ilikuwa imefanyika hiyo mambo sana, kuna boma kama tatu tano zenye tumepakana na majirani wetu zetu zenye mbuzi zilikuwa zimeliwa, kondoo zilikuwa zimeliwa na hatujaona na ama kusikia hatua yenye inachukuliwa.
Matumaini yetu kurudisha watoto shule. Sasa tungeomba serikali itusaidie kuje kutafuta hawa wanyama, sababu hatujui kama ikimaliza mbuzi ama kondoo itakujia kukula watoto wakienda shule.
Shida yenye imekuwa ikikumba wananchi wa Kigoro, mimi ninawaomba tujaribu kubadilisha mazingira yetu, tujaribu kujengea wanyama vizuri, tujaribu kuona ni wanyama wetu wanatusaidia, kwa hivyo tuwatilie maanani na tuweze kujenga manyumba ambayo iko reinforced vizuri, ambayo huyo mnyama akikuja hataweza kuingia. Sana sana tunawahimiza msitumie mbao, kwa maana hiyo inakuja inakula hiyo mbao inaingia. Kama inawezekana tunaweza tumia mawe.
That's quite